Mtazamaji bwana, moja kwa moja bwana, hii ni habari njema kweli kweli kwake Wema Sepetu, Whozu pamoja na mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Oli, Baby Oli, bwana, ni kwamba mambo ni moto kweli kweli tayari. Kumbe bwana, makampuni yalishafanya booking kuhusiana na nafasi za kumpa endorsement deal mtoto huyo, yani kwamba kipindi Wema Sepetu akiwa bado na mimba tayari watu walisha saini mikataba na kuomba dua kwamba mtoto azaliwe salama salimini akiwa na afya njema. Hii ni video ambayo imepostiwa huko mitandaoni bwana, tumepita tumeitazama, tumekutana na hii video ikiwa inamuonyesha Wema Sepetu akiwa yuko na Whozu na tumbo lake, amevaa pajama, wakiwa na saini mkataba kwa ajili ya ubalozi kwa ajili ya mtoto wao. Lakini baada ya hapo bwana, kikubwa zaidi ilikuwa ni dua, ikabidi waanze kuomba dua, kusali pale ili mtoto akizaliwa bwana mambo yawe mazuri. Nadhani hapa unaona katika video kulikuwa kuna mpaka video ya Manunu nayo pia alikuwa anaonekana, ni kipindi ambacho Wema Sepetu akiwa bado mjamzito. Manunu bado alikuwepo yuko hai, maana Manunu tunafahamu kwamba amefariki. Sasa kwenye caption hapa Wema ameposti hii leo majira ya mchana, akaandika kwamba bwana, wakati mwingine maisha huandika hadithi ambazo hata maneno yanashindwa kuzisimulia. Jana alikuwa tumboni, leo tayari ameshafungua ukurasa wake wa kwanza wa mafanikio. Wema akaendelea kusema kwamba wengi wanamuona kama mtoto mchanga, lakini sisi tunamuona kama vile ndoto mpya, tumaini jipya na kizazi kipya cha washindi. Kabla hata hajaanza kutembea tayari ameshapata nafasi yake ya kwanza kabisa kama balozi wa brand. Mtoto wa Wema Sepetu bwana hata kutembea bado, lakini tayari ameshakuwa brand ambassador, ameshakuwa balozi, ameshasainishwa brand deal. Akaendelea kusema kwamba bwana, ni ukumbusho kwamba umri si kigezo cha ukubwa wa ndoto. Safari ya mafanikio inaweza kuanza siku ya kwanza kabisa ya maisha yako. Akaendelea kusema kwamba bwana, moyo wetu umejaa shukrani kwa sababu Manunu alipata nafasi ya kushuhudia kusainiwa kwa dili hili kabla hajatuaga. Aliona mwanzo wa hadithi hii, alishuhudia ndoto hii ikianza kutimia, na hilo ni jambo ambalo tutalibeba milele mioyoni mwetu. Karibu duniani Baby Oli, safari yako inaanza kwa wema, neema, upendo na fursa zisizo na mwisho. Wema Sepetu bwana ameandika ujumbe huo kwa bashasha kabisa baada ya mwanaye kusainishwa deal bwana akiwa kama balozi wa kampuni hii mpya kabisa hivi karibuni. So it is what it is. Ukiwa kama mdau nadhani unaelewa jinsi gani ambavyo Wema amepitia changamoto nyingi wakati anatafuta mtoto. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema.
Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.